Inapendeza, inapendeza, inapendeza. Haya, mama pasta, ni wakati wako uje utuchangie na utujenge zaidi. Karibu kwa ibada. Makofi mazuri yanapokuja, makofi mazuri. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Acha tuombe. Asante Yesu, uishie na kutawala, nazidi kuliinua jina lako nikisema ni asante. Nimesimama mahali hapa kutoa maandiko. Roho wa Bwana, wacha ukanitumie mfalme wa falme, nisinene la kwangu bali nikanene yanayotokana na kwako. Tunakemea yule mwovu shetani kuja na kuleta roho ya confusion katika jina la Yesu Kristo akapate kushindwa. Tuongoze, tutawale, vaa kinywa changu na mawazo yangu katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Sina maandiko mengi vile. Acha tuende katika kitabu cha Mithali 11 mstari wa 16.
Methali 11:16. Kitabu Methali mlango wa 11 mstari wa 16 inasema hivi: mwanamke wa adabu
Mwanamke wa adabu
huheshimiwa daima,
huheshimiwa daima,
na watu wakali hushika mali siku zote.
na watu wakali hushika
Mali siku zote.
mali siku zote. Mwanamke wa adabu huheshimiwa daima. Tunaona mahali pale tumefundishwa mwanamke ambaye ananuna ama mume ambaye ananuna. Sasa mimi ninaenda kwa mwanamke. Mwanamke wa adabu ataheshimiwa daima. Wewe kama una adabu zako katika ndoa yako utaheshimiwa.
Hallelujah.
Si kwa mzee wako peke yake, utaheshimiwa hata kwa jamii. Maana wewe ni mwanamke ambao una adabu zako. Yaani wewe ni mama ambao una adabu hata kule umeoleka. Watu wanakuona una adabu zako. Unapokuwa na umeingia mahali pale, yaani wewe kila mmoja umechukua kama familia yako. Haugonganishi wale watu, unawapenda wote, unawaunganisha. Yaani unaheshimiwa mahali pale. Wanasema afadhali ndugu yetu alioa mke mzuri, maana huyu mke kweli ameleta amani katika ndoa hii. Unaheshimiwa mahali pale. Pigia Yesu makofi. Unaheshimiwa mahali pale. Ukiwa katika ndoa yako, mwanamke anaye adabu, yaani mume wako pia atakuheshimu mahali pale, maana wewe si mama wa kununa nuna. Haijalishi katika ndoa kuna changamoto watu wanapitia, lazima saa zingine mgwarushane, lakini haijalishi mmegwaruzana, wewe utabaki kuachilia, unasema hiyo wacha itoke. Na anapokuja mzee, wewe una furaha tena, yale yamepita, munaanza kuongea tena. Huyo ni mwanamke ana adabu zake, maana hutaki kushikilia maneno. Unajua kukosana kuko, lakini hii wacha iende. Sasa wacha, huyu ni mzee wangu, atabaki ni mzee wangu. Huangalii kule kukosana. Wewe ni mwanamke aliye na adabu yake. Tumsifu Yesu. Hata katika plot ambaye tunakaa, huwe ni mwanamke ambaye na adabu yake, ambaye anaheshimiwa. Yaani unakaa kwa plot, si kuwa unagongana na watu kila wakati, unagombana na watu. Unakaa ni mwanamke ambaye si rahisi hata kusengenya sengenya. Yaani watu wakikutafuta hapa wakupati. Unakuwa ni mwanamke ambaye ana adabu zake, ataheshimiwa. Unaheshimiwa na watu hata kwa plot unayekaa. Maana wewe ni mwanamke aliye na adabu yake, ataheshimiwa. Pigie Yesu makofi. Tuheshimiwe. Unapokaa mahali unapokaa, uheshimiwe kwa adabu yako. Jiheshimu, anza kujiheshimu wewe. Maana heshima ni uanze kujiheshimu mwanzo. Jiheshimu wewe na utaheshimiwa, na utaheshimiwa maana una adabu yako wewe mama. Jinsi unapokaa na mume wako katika ndoa yako, jinsi unapokaa na watoto wako katika nyumba yako, utaheshimiwa na watu, maana watu wanakusoma. Lakini kama wewe ni mama wa kelele, wewe ni mama wa mwanaume anapokosa kidogo umenuna, Utanuna, utanuna hata anaporudi jioni na zawadi, we hutaki kupokea ile zawadi, we bado unakumbuka yale yale. We umekasirika, unamwambia weka hapo na hutaki kuangalia. Na yeye hiyo basi amekuja na kuomba msamaha, lakini wewe hutaki. Wewe bado unakasirika, unaendelea na hasira. Utavunja ndoa yako mwenyewe. Huyo ni mwanamke mpumbavu ambaye tunamsoma katika kitabu cha Methali 14:1. Hebu soma mahali hapo.
Methali 14:1. Kitabu ni Methali 14 mlango wa kwanza anasema, mstari wa kwanza anasema, kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake.
Amina. Mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, aliye mpumbavu hubomoa na mikono yake mwenyewe. Maana wewe mwanamke umekuwa mpumbavu, maana mmekosana na mume wako. Huenda mume ndiye amekukosea, lakini ametoka ameenda kazini. Anaporudi na zawadi, badala ujiachilie, uachilie ile hasira, upokee yule mume wako, we unaendelea na hasira yako, we bado unabeba ile hasira. Unasema sasa zawadi hii ni ya nini? Anakuambia chukua, utaki, unamwambia weka hapo kwa kiti, na unaendelea na shughuli zako. Ikifika saa ya chakula unamrushia hapo kwa meza, we hutaki kujua, umuongeleshi. Wewe ni mwanamke mpumbavu, utavunja ndoa yako wewe mwenyewe.
Hallelujah.
Hasira, usikae na hasira. Mwanaume anapokukosea achilia hiyo, achilia, maana kukosana kuko. Hamwezi kuenda tu nyao mpaka mkosane. Kukosana kuko, kukwaruzana kuko, lakini jua hiyo ndio safari ya njia ya ndoa. Hiyo ndio ndoa inazidi kukua. Unaachilia, napoona hivyo unaachilia na utaheshimiwa. Maana utakuwa ni mwanamke aliye na adabu, anaheshimiwa. Maana watu wanapoona mmekosana, pengine usiku amesikia mmekwaruzana sana, anasema hey, huyu mama hata kesho atakuwa amebebana anaenda. Lakini majirani wanapoamka wanakuangalia, we uko pale pale unaamka na kuimba. Siku hiyo ndio unaimba sifa zako ukifua mahali pale, uko busy na kuimba sifa, uko busy na kuimba tenzi. Watu wanasema huyu mama kwani vipi? Wewe unaimba Yesu tu, wewe unaendelea na kuimba sifa za Yesu. Wanasema hakika huyu mama kuna kitu ndani yake. Yaani walikuwa wanategemea wakuone umebebana. Wanasema wacha tungoje mume kama atarudi. Mume anaporudi amefika pale mlangoni, unapomuona hata kama ulikuwa nje, unamkimbilia, unampokea mzigo. Wanasema huyu mama hakika huyo ni mama mwenye adabu, ataheshimiwa. Jipigie makofi. Maana watu watakusoma wewe, waseme huyu mama hakika huyu mama si wa kawaida. Nilikuwa ninajua huyu mama siku ya leo vile amepigwa usiku wote mpaka asubuhi, nilikuwa ninaona huyu mama ataenda, lakini huyu mama ameamka na kazi zake, hata anaimba nyimbo za Mungu tu, anaimba nyimbo za kusifu Mungu na bado yuko tu. Hata mume wake ameingia, yani hakutaka hata kukasirika, anapokea tena, anamwandalia tena. Yani unakuwa ni ushuhuda, watu wanashuhudia kupitia wewe. Pigia Yesu makofi. Ndoa nyingi zinavunjika sana kupitia wamama. Wamama wengi ndio wanafanya ndoa zinavunjika. Maana sana sana mzee, sisi mzee sana sana ni kichwa. Wacha nirudi hivyo, lakini si kuwa nawatetea wazee. Mzee ni kichwa, sisi ni shingo. Lakini pia mahali pale mzee mheshimu mama, tuheshimiane upande wote. Lakini mama unapata mzee pengine amekosea kidogo, mama anataka kubeba hiyo, mama anataka kubeba, hataki kuachilia. Sasa mzee anashangaa, mzee anapokuja na zawadi anashangaa, hapokelewi. Kesho bado mama amenuna tu, usiku mama amegeuka ameangalia ukuta. Sasa wewe unakumbuka huyu mzee itakuwaje wewe? Unaanza kumfukuza pole pole, unaanza kumtoa pole pole, na hivyo ndio mzee anapotea kabisa. Piga Yesu makofi. Kwa hivyo katika ndoa tuwe ni watu wa kuvumiliana upande wote. Wazee pia mpende wake zenu. Penda mke wako kama jinsi unavyojipenda wewe mwenyewe, maana mmekuwa mwili mmoja, na mwili wako huwezi kupenda iumie hata popote. Ndiyo vile huwezi kutaka mke wako asikie uchungu, maana unajua anaposikia uchungu na wewe unasikia uchungu. Kwa hivyo penda mke wako.
Mimi ni hayo, mbarikiwe kwa hayo.
Hallelujah. Amen. Amen, amen, amen. Amen. Tuko na watu wawili watatu pale bado hawajaongea, lakini kwa ajili ya muda wangu acha nimalizie ujumbe. Mtapata nafasi mwisho, ama hata msipopata pia ni sawa. Si ni sawa? Kuna mahali nimefika nataka nimalizie.
Amina.
Kuna ujumbe nilikuwa nimeuanza nimeuacha katikati. Kuna vitu nataka nizungumze, lakini sasa haya ni maneno ya hekima. Kama hutanielewa basi jaribu kutafuta sana katika roho haya maneno naenda kukwambia. Kwanza na nukuu kitabu cha Kutoka 14 mstari wa 4. Alafu nataka msomaji anisomee Kutoka 10:27. Lakini sasa hivi na nukuu Kutoka 14:4. Inasema ya kwamba Mungu anamtuma Farao, ama Mungu anamtuma Musa kwa Farao. Nenda kwa Farao umwambie Farao aachilie wana wa Israeli wakaniabudu jangwani. Alafu maandiko yanasema Mungu huyo huyo anazunguka anaufanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Kuna kitu hapa tuangalie. Nisomee Kutoka 10:27. Kutoka 10:27.
Kitabu ni Kutoka 10 mlango wa 10, Kutoka mlango wa 10 mstari wa 27.
Ndiyo.
Inasema, lakini Bwana akaufanya kuwa mgumu moyo wa Farao, asikubali kuwapa ruhusa waende zao. 28. Farao
Tosha tu, tosha tu. Lakini Bwana akaufanya moyo wa nani?
Wa Farao.
Farao kuwa mgumu. Moyo wa nani?
Wa Farao.
Bwana Yesu unastahili sifa.
Bwana Yesu unastahili sifa.
Bwana Yesu unastahili sifa.
Bwana Yesu unastahili sifa.
Kama wewe ni mwanandoa nisikize. Huyu Mungu ni wa maajabu. Na watu wengi sana wakianza kupata shida katika ndoa huwa wanamlaumu shetani. Si ni sawa? Wengi hulaumu shetani, lakini hapo Bwana amesemaje? Yeye anamtuma Musa kwa Farao ambaye anasimamia ufalme wa kishetani. Alafu yeye anaenda kwa huyo Farao anaufanya moyo wake kuwa mgumu asiachilie wana wa Israeli. Leo nataka nikwambie hivi, ukiwa katika hiyo ndoa, mume wako anaweza kuwa na tabia mbaya, hata ukijaribu kumwambia haiwezekani, ukafikiria huyu mtu ni pepo amemuingia, ni shetani amemuingia, lakini ni Mungu ndiye ameufanya moyo wake uwe mgumu ili wewe ukomae kwa ndoa na ukomae kwa maisha. Mungu anatukomaza. Nataka uelewe hilo jambo. Unaweza kuona mke wako hasikii, anakutesa, anakusumbua, ukimwambia hii hata unashangaa, kumbe siyo shetani, ni Mungu amefanya moyo wake kuwa mgumu ili ukomae kama mwanaume katika ndoa. Si kama mnanielewa?
Amina.
Amen.
Vivyo hivyo katika huduma. Unaweza kuwa umeshikilia mahali, wewe ni mwimbaji, wewe ni mhubiri, lakini Mungu anatuma mtu aje akuguse kidogo tu, akwambie sasa waimba nini wewe? Wewe umehubiri hata huko rohoni, leo hata huko mchungaji leo hakuwa rohoni. Sasa mchungaji anakasirika, lakini Mungu anataka huyu mchungaji akomae katika huduma. Sijui kama mnanielewa. Haya ni maneno ya hekima tunawapa.
Amen.
Kama utaelewa vile Mungu anavyofanya kazi zake utanielewa. Kwa ndoa yako leo hii kuna mambo unapitia, roho yako imeugua, roho yako imesema huyu mwanaume huyu nikapata kisu na mdunga. Sio yeye, ni Yesu amerudi na nyuma. Sijui kama mnanielewa. Ni Mungu amerudi na nyuma akafanya moyo wa Farao kuwa nini?
Amina.
Ngumu.
Haleluya! Wapendwa, ni maneno ya hekima haya. Usione unapitia jambo gumu kwa ndoa ukalaumu shetani na mume wako. Mengine ni Mungu anaruhusu ili katika hayo mapito ukomae. Haleluya!
Amina.
Hauwezi komaa kwa ndoa Kama hakutakuwa na misukosuko. Haleluya! Siku moja nikawaambia kurukaruka kwa maharagwe ndiyo kuiva kwake. Maharagwe yanapenda kuruka juu na huku inachemka. Kurukaruka kwa maharagwe ndiyo kuiva. Katika ndoa leo ninakwambia, katika ndoa muelewe hii na hili andiko, haya maandiko nimewapa muyashike. Kwa nini Farao anafanya moyo wa Farao kuwa mgumu, na yeye anataka wana wa Israeli watoke wakamwabudu? Tena maandiko yanasema Mungu anamtuma Musa, nenda mwambie Farao achilie wana wa Israeli. Alafu maandiko yanasema Mungu anarudi nyuma, anafanya moyo wa Farao usiwaachilie hao. Huyo ni Mungu anafanya kazi yake katika maisha hata ya ndoa. Kuna mambo unapitia, ni Mungu ametaka upitie hiyo ili ukomae ndani ya hiyo ndoa. Hauwezi komaa kama mume wako hata kusumbua, hauwezi komaa kama mke wako hata kusumbua. Ni Yesu ameruhusu ili akufanye hivyo ukomae. Kwa hiyo lengo letu ni lipi? Msamaha.